Msichana ambaye alifanya ngono akapata na ujauzito ingali akiwa bado mdogo na akazaa, yuko kwenye hatari kubwa zaidi. Mmenisikia? Halo?
Yes.
Mwanaume aliyefanya ngono na msichana anayefanya biashara ya kujiuza ya ngono, yaani hiyo ni kijiko kilichobeba, si ndio?
Naitwa Dr.
Vimelea.
Katanta Simwanza, ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii, jinsia, masuala ya malezi na makuzi katika jamii yetu ya Tanzania. Leo hii niko huku Kipunguni kwa Mkolemba. Nimefika katika kituo cha Sauti ya Jamii ambapo ni kituo kinachoendeshwa na vijana wanaharakati ambao kazi yao ni kutetea haki ya jamii na kuibua miradi ambayo inawawezesha hasa wahanga wa masuala ya ukatili wa kijinsia, vijana wanaoishi katika mazingira magumu katika jamii hii, ambapo wana miradi mbalimbali, lakini zaidi ya miradi kama ya mboga mboga kama unavyoona, wana miradi ya namna ya kutengeneza mbolea za kienyeji ambazo zinatumika, lakini pia wana kituo hiki ambacho wamekijenga, ni kituo cha elimu na mafunzo ambapo hukutana na kupeana mafunzo mbalimbali, mathalan namna ya kulima kilimo bora cha kisasa, kilimo chenye tija wanaisha, lakini zaidi ya yote kutoa fursa kwa ajili ya utoaji wa huduma mbalimbali. Mathalan siku ya leo tumefika hapa toka saa 6 tumekuwepo hapa, tumetoa elimu juu ya masuala ya afya ya uzazi, tumetoa elimu juu ya masuala ya familia, tumetoa elimu jinsi ya kujikinga na matendo ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kiume. Tumeongea na wavulana juu ya sifa zipi kama wavulana wanapaswa kuwa navyo na ni vitu gani ambavyo ni makatazo katika jamii yetu ambavyo hawapaswi kuvifanya. Kama ulivyoshuhudia kuna vitu vingi sana ambavyo wameviongelea katika mazoezi ambayo tulikuwa tunafanya. Lakini tunaona changamoto kubwa sana, kubwa sana ambayo hata vijana wanakiri ni kwamba ni swala zima la malezi, lakini pia ni kukosa sehemu ambazo wanakwenda, kwa sababu vijana wamesema wana ndoto na vijana wana changamoto wanazokutana nazo, lakini pia wanatamani wapewe ni wapi ambapo au wawe na sehemu ambazo wanaita wao ni sehemu salama, safe space kama wavulana, ambazo wangeweza kwenda wakaelezea shida, wakaelezea changamoto walizokuwa nazo na wakapata hata kutatuliwa. Wanasema wao kama vijana, jamii mara nyingi imewatisha mzigo mkubwa, imewawekea matarajio makubwa sana kwamba wao ndio wazalishaji, wao ndio viongozi, kwamba wao hawatarajii kuonekana kama ni watu dhaifu dhaifu, ingali ya kwamba sasa hivi wanashuhudia kwamba kuna changamoto nyingi sana wanazokutana nazo. Mathalan, wengi wanakutana na changamoto za wakati mwingine wanaugua, wakati mwingine wanakuwa na sonono, wakati mwingine wanakuwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, wakati mwingine wana mahitaji maalum ambayo wanahitaji wao kama wao, ambapo wanahitaji kupata watu wa kuwaongoza na kuweza kuwapatia huduma hiyo. Kwa hiyo siku ya leo tumekaa tumeongea vitu vingi sana, lakini zaidi ya yote tumeweza kuleta watoa huduma ambao watoa huduma hawa wameweza kuwasikiliza, wameweza kuwaelezea hata katika masuala ya afya, masuala ya ustawi wa jamii na vitu vingine kama hivyo. Lakini zaidi ya yote pia tunaweza kuonyesha pia ni vitu gani vingine pia ambavyo wanaweza kuvifanya ili kuwaepusha wasiingie katika masuala ya vishawishi. Kama unavyoshuhudia leo hii tumeweza kutoa zawadi ya jezi pamoja na mipira ambayo ni kwa vijana, mfano wanaita Loliondo FC, watakuwa wanakitumia katika mazoezi yao, na wakati wakifanya hivyo watakuwa wanapata fursa pia kupatiana elimu kabla ya kufanya mazoezi au baada ya kufanya mazoezi, ambayo yataongelea masuala ya lishe, namna ya kujikinga, stadi za maisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ndio hiki kitu ambacho nimetoka tunafanya hapa, na tunatoa shukrani za pekee kwa kiongozi Bishagazi Suleiman ambaye ndio amecoordinate na kuanzisha shughuli kama hii. Ni kituo cha kujifunza kwa kweli, ni kituo ambacho binafsi nimetamani kwamba katika jamii zetu badala ya kuwa na vituo kama hivi ambavyo tunavishuhudia katika jamii zetu vinaitwa vibanda umiza, ambavyo vijana wanaingia mle wanaenda kujifunza vitu ambavyo ni kinyume na maadili yetu, vitu ambavyo vinawafanya wasiwe wazalendo. Wanakaa wanakuangalia picha za ajabu ajabu. Leo hii katika zoezi nafikiri umeshuhudia, tumefanya zoezi moja tunasema kwamba waangalie vitu vinavyowapatia raha na hatari. Na cha ajabu na cha kushangaza tumeshuhudia wao wenyewe wakisema kwamba kuna vitu ambavyo wanafanya wakidhani kwamba vinawapatia raha, lakini kumbe vinaweza kuwaletea madhara. Mathalan tumeshuhudia watoto wa kike wakishuhudia kwamba Wameingia katika mahusiano. Katika mahusiano hayo walikuwa wanapiga picha wakionyesha miili yao, lakini wakati wanavunja mahusiano yamewapelekea kwamba kujikuta kwamba wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, kutishiwa, kuonyeshwa katika jamii, na hata wakati mwingine wanahofia kukosa sifa za kuwa viongozi hapo mbeleni kwa sababu ya vile vitu ambavyo wamevifanya siku za hapo nyuma kwa kutumia masuala haya ya kuchati sana. Lakini pia wengine wameshuhudia wameshindwa kufanya vizuri darasani, wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu wanatumia muda mwingi sana kwenye kuchati, na matokeo yake kwanza inatumia hela nyingi, imewafanya wameingia kwenye kubeti, lakini vile vile imewashindwa kuwafanya kuconcentrate katika ndoto zao walizokuwa nazo. Kwa ujumla wake tumekubaliana kusema kwamba vijana wenye ndoto ni moto, na kila kijana ana ndoto ya kufanya. Na ndio maana leo hii tuko hapa kukumbushana ili kila mmoja wetu aweze kutimiza malengo yake na kuifanya dunia inaendelea kubaki kuwa sehemu salama.
Mbili. Namba 3 ngono. Namba 4 pombe. Namba 5 mziki. Namba 6 ulawiti. Namba 7 umario benteni. Namba 8 kudanga. Namba 9 ushoga. Namba 10 usagaji. Namba 11 kwenda na wakati, kuvaa uchi. Namba 12 kusafiri kwenda bichi kuogelea.
Nimejifunza kwamba katika jamii yetu vijana jinsi gani tunajisahau na jinsi gani kwenye masuala ya mahusiano, I mean kwenye ngono zembe kiundani zaidi inaonekana vijana tunajisahau sana, tunafanya ngono zembe. Alafu pili pia nimejifunza juu ya masuala ya kujamiana kwa jinsia moja. Hii kidogo ndo imeniingia zaidi, kwa hii ndo nimejifunza zaidi kutokana na mimi naishi kwenye jamii ambayo hivyo vitu havijitokezi sana, yani havijaonekana sana, lakini kwa vijana ambao tulikuwa hapa nimepata kuona kwenye jamii fulani kuna hiyo shida na iko kwenye lika ambao tunasema foolish age, wale ambao ndo wanaanza lakini ndo wanafanya matendo hayo ya kujamiana kwa jinsia moja, I mean usagaji na ushoga. Hiyo nimejifunza zaidi. Na kingine nimejifunza juu ya ngono zembe. Vijana tumejisahau sana kutumia zana. Leo nimeona vijana wengi hata katika hali tu ya kupewa zile zana kwa kukumbushwa kwamba tunatakiwa tutumie hii katika kulinda afya zetu na kujijali zaidi, ila manongono manongono vijana inaonekana kabisa hata kile kitu wao bado hawajakikubali. Wanasema hawapati raha, hawapati utamu. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani kuna vitu tunavikataa, yani kwa maslahi yetu binafsi bila kujali afya zetu. Inaonyesha jinsi gani hatujitambui, hatujithamini. Kwa hiyo kuna haja ya vijana kuendelea kupata elimu ya mara kwa mara, kukumbushana vitu vya kuweka kichwani au vya kufanya, vya kufikiria zaidi, ili tu kuweza kuishi kwenye mazingira mazuri katika jamii yetu.
Okay, Bi Zainab, kwa hivyo vyote ambavyo umejifunza na ulivyojadili na vijana wenzio, wito wako ni upi kwa vijana wenzako sasa?
Wito wangu mimi kwa vijana wenzangu, tusikatae kwenda kwenye mafunzo yanayotokea yanayokuja kwenye jamii zetu. I mean kama mafunzo ya sijui ya elimu lika, sijui mafunzo ya ukatili wa kijinsia, mafunzo, maana sehemu mbalimbali huwa wanakuja watu wanatoa elimu, lakini wengi tukiitwa hatutokei kwenye zile semina ndogo ndogo ambazo zinatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo wito wangu vijana wenzangu, tuwe na muitiko tunapoitwa sehemu. Yani I mean tukubali wito, tukatae neno. Hiyo itatusaidia kidogo kujifunza zaidi na kujitambua na kujikumbusha kwenye vitu ambavyo sisi tunavifanya havina faida, lakini ni mantiki kwetu.
Namba 4 punyeto. Namba 5 picha za ngono. Naam, kwa majina mimi naitwa Elia Kimwena. Ni kijana anayetokea katika mtaa wa Machimbo, kata hii ya Kipunguni. Leo hii katika semina hii ambayo imeendeshwa hapa Sauti ya Jamii Kipunguni, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni namna gani ambavyo tunaweza kutumia wakati. Wanasema wakati, muda wangu mafanikio yangu. Kwa hiyo ni namna gani ambayo naweza nikatumia muda wangu huu mdogo nilionao nikiwa kijana kuhakikisha nafanikiwa au mafanikio yanakuja, lakini nikiwa naziepuka ama naviepuka vile vishawishi vibaya ambavyo vinaweza vikanipelekea nikashindwa kufikia yale yaliyokuwa malengo yangu ama mawazo yangu ama mafikirio yangu ya kwamba baada ya muda fulani au baada ya miaka fulani mimi Elia natakiwa niwe mtu wa aina gani ama natakiwa niwe nani.
Kwa mfano tumeangalia, tumejifunza kuhusu vitu ambavyo vinaleta madhara ambavyo vinaweza vikasababisha usifikie malengo yako kama vile ulevi. Sisi vijana tunapenda sana mambo ya ulevi, lakini pia mambo ya ngono, ngono zembe. Tunapenda mambo ya ngono, afu mwisho wa siku unachanganya mara leo una huyu mara yule, mwisho wa siku hata ukipata vinapelekea unapata maradhi. Ukipata maradhi unashindwa kujua ni nani ambaye amekupatia. Lakini tukaangalia namna gani ya kujikinga, tukiacha mambo ya ulevi, tukiacha mambo ya ngono, kama unaingia kwenye mahusiano ukawa na mtu mmoja na mkaaminiana, mnayaishi na mkatumia vile ambavyo vinastahili. Kwa mfano watu wa afya wanatuambia tutumie kinga, lakini ukiwa na mtu wako mmoja mnaaminiana, hivi mambo mengine ya siri nini haviwezi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba hizi semina zinatujenga vijana, zisiwe leo tu zikaishia hapa, basi ziwe na mwendelezo ili ziwe zinatujengea msingi ulio bora kati ya leo na kuendelea.